Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa malangoni pake, ana vidonda vingi. Neno la Mungu linasema kuhusu tajiri wa Lazaro, ati palikuwa na tajiri mmoja aliyevaa nguo za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Huyo tajiri alikuwa na kula siku zote kwa anasa. Kula kwa anasa ni kula bila Mungu, ni kula kwa dhambi. Na kulikuwa na maskini mmoja, alikuwa maskini Lazaro, alikuwa anataka kushibishwa kwa makobo. Ate Lazaro nake arĩ mũthĩni, nĩ harĩ gĩtonga kĩa Lazaro, no kĩekagĩra nguo thaka mũno, ona gĩkarĩa wega, no kiugo kĩrauga kĩarĩaga kwa anasa, kĩarĩaga mehia-inĩ. No nĩ harĩ mũndũ warĩ mũthĩni wetagwo Lazaro, nake rĩ endaga ahũnagio nĩ irio iria gĩtonga kĩraita, makarĩanĩra harĩa na ngui. Sikiza venye Mungu anaendelea na kusema. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makobo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Sikiza, huyo maskini wa Mungu alikuwa na vidonda na mbwa alikuwa wanaramba vidonda vyake. 22. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Sikiza vizuri na unishike vizuri. Neno linasema ya kwamba yule tajiri wa Lazaro, maana alikuwa nakula siku zote kwa anasa, alikuwa anakula kwa dhambi, alikuwa anafanya mambo isiyomfurahisha Mungu. Wakati tajiri alipokufa akazikwa, naye malaika wakamkujia. Wakati Lazaro alikufa, malaika yule Lazaro alikuwa mtu wa Mungu, alikuwa anafurahisha Mungu, akaja akachukuliwa na malaika. Neno linasema ati yule tajiri, maana alienda kuzimu kule jehanamu, aliyeinua macho yake akatazama Lazaro aliyekuwa maskini duniani, ako kifuani cha Ibrahimu. Tajiri wa Lazaro akiwa kwa mateso, alikuwa kwa mateso, lakini duniani alikuwa anakula kwa anasa.